Kuhudhuria katika makongamano kama haya. Kwa jina naitwa Legani Aswile, natoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ningependa nianze kuizungumzia mada hii kwa kuwauliza maswali kidogo, kwa sababu napenda kuzungumza kwanza ili niweze kueleweka, nitoe maswali mawili matatu afu nianze kuzungumza. Pamoja na kwamba maswali hayo naweza nikatoa majibu ndani yake nitakapokuwa nazungumza, lakini naamini kila mmoja atakuwa na jibu lake tofauti. Swali la kwanza nadhani Talks utakuwa unanisikiliza vizuri hapo. Swali la kwanza ni lini Waafrika tutaungana? Ni lini Waafrika tutaungana? Swali la pili, nini maana ya umajumui wa Afrika? Nini maana ya umajumui wa Afrika? Swali la tatu, unatenganishaje umajumui wa Afrika na harakati za kupambana juu ya ukoloni? Na swali la mwisho, swali la nne, viongozi wa leo wanaamini nini juu ya umajumui wa Afrika? Swali la mwisho ni kwa nini tunataka kuungana? Nianze kwa kuzungumzia Pan-Africanism ambao kwa Kiswahili tunaita umajumui wa Afrika. Ilianza kabla nchi nyingi za Afrika kupata uhuru. Wakati huo nchi nyingi za Afrika zikiwa zinataka kupata uhuru, ziliamini kwamba kwa kuungana kwao wanaweza kuwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kupata uhuru. Haikuishia hapo. Kuanzia miaka 1960 bado nchi nyingi za Afrika na viongozi wao walikuwa na imani juu ya kwamba ipo siku Afrika tutaungana. Hilo alikuwa katika nadharia, lilikuwa katika vitendo, na hii ni kwa sababu tu viongozi waliokuwa wanaongoza nchi za Afrika kwa kipindi hicho, nikianza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Kwame Nkrumah, ndo hao hao ambao walikuwa na imani juu ya umajumui wa Afrika. Sasa kitu gani kilifanyika? Kipindi hicho nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania ilikuwa inajiona kwamba nchi kama nchi ni nafasi ya Afrika. Wote tutakumbuka wakati wa nchi nyingi za Afrika Kusini zilivyokuwa zinapigania uhuru. Tanzania ilishiriki sana kipindi hicho, inaitwa Tanganyika na baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishiriki sana katika kuzikomboa nchi za Afrika. Hasa ikafikia mpaka wakati katika redio yetu kipindi hicho inaitwa Radio Tanzania ilikuwa ina baadhi ya vipindi ambavyo vilikuwa vinatangaza kwa lugha za zile nchi za Afrika Kusini, kwa mfano Namibia, Zimbabwe, na hicho kipindi kilikuwa katika idara ya mambo ya nje katika hiyo redio. Sasa utaona ni jinsi gani kipindi hicho Waafrika walikuwa wanapendana. Waafrika walikuwa na ndoto ya kwamba ipo siku Afrika itakuwa ni bara, itakuwa ni nchi moja. Sasa tuje katika baada ya uongozi wa awamu ya kwanza katika nchi nyingi za Afrika. Nazungumzia tuachane na awamu za kina Nyerere, tuachane na awamu za kina Nkrumah, tuachane na awamu za kina Patrice Lumumba, tuje miaka 1980 na kuendelea. Je, umajumui wa Afrika ulikuwa unatambulika vipi katika nchi nyingi za Afrika? Utaona kipindi hicho viongozi wengi waliokuwa madarakani walivyokuwa wameondoka, hasa viongozi waliopokea madaraka wengi walikuwa wamepunguza imani juu ya umajumui wa Afrika, na maanisha juu ya Afrika kuja kuwa nchi moja. Hapo ndo utengano wa Afrika ukaanza, kwamba nchi nyingi za Afrika zikawa zinaamini kwamba nchi moja moja ndio itakapofanikiwa. Pamoja na kwamba kulikuwa na mtazamo tofauti kati ya Nyerere na Nkrumah, kwamba Nkrumah alikuwa anahitaji kutoka miaka hiyo Afrika iungane, lakini Nyerere alihitaji kwamba tuanze kuungana kwanza katika kanda. Ndio maana utaona kuna SADC ilianzishwa, utaona kuna East Africa Community ilianzishwa, utaona kuna ile nyingine ya West nadhani tunaita ECOWAS zilianzishwa. Lakini nini kimeendelea baada ya hapo? Viongozi wa kuanzia mwaka 1990 wanazungumza nini? Viongozi wa kuanzia mwaka 1990, viongozi wengi hawaamini kwamba Afrika itakuja kuungana, na hiyo imebaki kuwa nadharia ya mdomoni na kwenye vitabu. Ndio maana utaona Pan-Africanism ya leo imebaki kwenye makablasha, imebaki ikiwa inazungumziwa kwenye makongamano kama haya, imebaki ikiwa inazungumzia katika academic institution ambazo ndio mara nyingi wanazungumza Pan-Africanism. Lakini leo hii viongozi wa sasa ukimwambia Pan-Africanism, sidhani kama kuna viongozi wenye dhati, tukiachana na kina marehemu Gaddafi, tukiachana na kina rais wetu wa Afrika wa Zimbabwe, tukiachana na kina rais wa Zimbabwe, nikumbusheni, wakina Mugabe. Kwa hiyo utaona kwamba kipindi hicho Pan-Africanism ilikuwa na nguvu kwa sababu waanzilishi wa Pan-Africanism ndio wale waliokuwa viongozi. Lakini leo hii viongozi wetu sio, hawana imani juu ya Pan-Africanism. Na ndio maana kila kukicha wanatoa matamko, mtajua wote AU yetu, Kwamba mpaka nchi nyingine za Afrika zinakuwa na migogoro, lakini tunasubiri watu wa nje waseme nini ndio kwanza ndo Afrika inakuja kutoa tamko. Kwa hiyo utaona pamoja na kwamba tunahitaji kuungana, na ndani yetu hivyo hivyo tumeona nchi juzi juzi tumeona South Sudan inaanzishwa. Sasa tuna ndoto ya kuungana, wakati huo huo kuna baadhi za nchi zinatengana. Je, tutaungana kweli? Na nani wa kuhamasisha wananchi ili waweze kujua kwamba kuna malengo ya kuungana? Kwa hiyo utaona kwamba tofauti ya Pan-Africanism ya mwaka 1960 na Pan-Africanism ya leo kuna gap kubwa, kwa sababu walioshikilia Pan-Africanism ya leo ni wataalamu katika taaluma, wakati kipindi hicho walioshikilia Pan-Africanism walikuwa ni viongozi madarakani. Je, leo hii viongozi wa madarakani wana ndoto gani juu ya Pan-Africanism? Tumebaki tukifanya quotation kwamba Nyerere alisema hivi, lakini kwa nini hatusemi Jakaya Mrisho Kikwete kasema hivi juu ya Pan-Africanism? Kwa nini hatusemi kiongozi wa leo maybe Michael Sata Zambia anasema nini juu ya Pan-Africanism? Zaidi zaidi tunaendelea kutishiana wenyewe kwa wenyewe, na tutajua kwamba Pan-Africanism haijaundwa si kwa sababu ya Afrika wenyewe, kuna nguvu pia ya nje kutoka Afrika. Leo hii wote mmesikia kwamba Rwanda inatuhumiwa kwamba maybe ndio inayowahamasisha waasi wa Kongo. Je, ni kweli siku wakikaa meza moja rais wa Rwanda na rais wa Joseph Kabila, rais wa Kongo, wanaweza kuzungumza kitu wakaelewana juu ya Pan-Africanism? Wanaweza wakaafiki kuungana? Kwa tofauti ambayo mimi naiona saizi, Pan-Africanism haipo mikononi mwa wanasiasa, na wakati wanasiasa ndio wenye nguvu wa kuiendesha, yani kwamba ndio wangekuwa na imani kwanza wanasiasa, hata sisi wananchi wa kawaida tungeweza kuwa na imani. Sasa leo wananchi tuna imani, lakini wanasiasa hawatupi nguvu juu ya Pan-Africanism, tofauti na jinsi Nyerere alivyokuwa anatoa. Ndio maana siku hizi hatuna imani pamoja kwamba na uongozi wetu. Ndio maana mimi bado naamini kwamba Pan-Africanism bado ni ndoto na si kesho wala kesho kutwa Afrika haitaungana. Naamini hivyo kwa sababu ya Afrika wenyewe. Asante sana.
Haya, asante sana jamani, tumesikia kuungana ni ndoto, lakini nipo siku moja ndoto itatimika, sijui ndoto zote huwa zinatimilika. Maana swala la ndoto, kuna mtu aliniambia aliota amedondoka kwenye gorofa. Sasa sijajua ndoto yake ikitimia itakuwaje. Alafu akati anadondoka ndo anafika chini ndo amezinduka. Okay, ameongea masuala mazuri kwamba vijana, I mean, viongozi wa sasa kutokuwa na swala zima la Uafrika moyoni mwao. Kaka kule nyuma nilisema naanzia huku, nachukua wawili huku afu wawili huku, sio? Alafu tutaendelea tena kama kutakuwa wengine wawili wawili hivyo, ingawa namba haishabihiani, kwa hiyo huku mtazidi yani.